Kumekucha sasa.
Oya bi mkubwa, mbona humu ndani sisikia harufu ya chochote? Vipi leo umepika hujapika? Manake sisikia harufu ya kitu mimi. Umepika nini leo bi mkubwa? Afu niko ubao mbaya, yani nipo ubao vibaya. Afu naingia ndichi hapo sisikia harufu ya chochote, yani nashindwa kuelewa umepika nini bi mkubwa?
We mtoto koma we. Unaniuliza nimepika nini? Kwani ulileta nini mpaka mimi nipike? Hivi nyinyi watoto hamnionei mimi huruma? Nimewalea toka mkiwa wadogo hadi mmekuwa watu wazima sasa. Nilitegemea nyinyi mtakuwa mnihudumie mimi, mnitunze mama yenu, lakini bado mnaenda huko mnarudi mikono mitupu. Mnategemea mimi mama yenu ambaye sina kazi ninayofanya niwahudumie, niwapikieni kila siku. Hivi hauwezi kwamba mamako mimi vyakula natoa wapi? Hivi kwa nini unashindwa kujiongeza na umekuwa mtu mzima wewe? Wewe umeleta nini hapa mimi nikaacha kupika? Unaniuliza nimepika nini, nimetoa wapi? We mtoto wewe. Embu ukue na akili zako zikusaidie hizo. Embu acha kuniuliza maswali ya kijinga mimi.
Maza, pigo gani tena hizo? Mbona nitia pigo za ajabu Maza? Mimi nimekuuliza umepika nini, nipo ubao. Mbona maneno kibao, longolongo nyingi mama? Ha? Mbona mimi naletaga nikipata naleta mwanao, kama sijapata nalazimishia wapi mama? Hebu niambie chakula kilipo, mimi nikapige msosi nirudi kule. Na mitikasi yangu kibao yani. Washikaji wananisubiri kule. Acha kuleta maneno mengi bi mkubwa, mimi ndo maana nakumaindi. Sipendi longolongo, sipendi peche nyingi. Niambie msosi uko wapi nikapige niondoke zangu, au mambo mengine mimi sitaki kusikia.
Sasa sikiliza, naona unaniletea mambo ambayo siyaelewi. Mara wewe umeingia hapo usikia harufu ya chakula, sijui nini, maza, sijui bi mkubwa, maneno ya kihuni huni. Nenda kabatini kule chukua uji wako unywe. Hiyo harufu wewe unayotaka kuisikia, mimi siijui, nimepika uji. Anayekunywa anywe, ambaye hanywi basi. Babako ndo huyo kaenda huko kulewa. Arudi na yeye aanze kusema oh, chakula kiko wapi? Hajaacha hata shilingi 10 hapa. Wewe naye umerudi huko huna chochote, unaanza kusema oh, usikie harufu ya nini? Kanywa uji wako uondoke. Kama haunywi, shauri yako, hiyo ni juu yenu. Mimi mtu asinisumbue akili yangu kabisa. Nimechoka, nimechoka kuwapambania. Nimewasaidia sana, nimewapambania sana, lakini mwisho wa siku naona kama mnazoea. Sasa mtakunywa uji mpaka mnyooke.
Ah, bi mkubwa. Sasa hapo wewe bi mkubwa utakuwa unazingua. Wewe unawapikiaje wanaume uji? Uji kweli yani unanipikia mwanaume mimi uji na kunywaje uji alafu nirudi kwenye mtikasi bi mkubwa? Nguvu nitatoa wapi za kufanya mamishi yangu? Unajua bi mkubwa unakwama sana. Unapikia wanaume uji kweli? Ah, mazo unazingua. Wewe sema umeamua kutuua njaa tu. Una lolote mama, wewe huwezi ukatupikia uji. Mimi uji na kunywa unanisaidia nini afu nipo ubao mimi? Mishi zangu mimi nitafanyaje? Maskani kule watu wananisubiri na mimi ndo nguvu kazi pale. Mimi ndo tegemezi, mimi ndo kiongozi, afu kiongozi napikiwa uji. Aisee maza, umezingua kinoma. Mimi siwezi kunywa uji wako, acha mimi nisepe. Nitakula mbele kwa mbele, nitajua nitakapokula.
Nenda ukale unapopelekaga mboga. Mkitaka kula vizuri mlete hapa mimi niwapikie. Sio mimi nihangaikage kila siku, wala hata tungekuwa tunasaidiana. Kila siku nihangaike mimi tu kuwatafutieni nyinyi. Ni watu wazima, mnajielewa, mnajitambua. Wengine walewe wanisumbue, nyie nanyi vijana watoto wangu ambao niliwategemea nanyi mnanisumbua. Sasa nimesemaje? Mkishindwa kutumia akili zenu vizuri, mkishindwa kujiongeza kwamba mna wazazi mnatakiwa kuwatunza, basi mtanijua mimi ni nani. Yaani nitawaonyesha upande wangu wa pili, sitawaonea huruma tena, sitahangaika na nyinyi tena. Siku nyingine hata uji hamtakuta. Maji mtakunywa maji ya baridi, hata uji wenyewe sitapika. Nimeshachoka kuwavumilieni kwa kweli. Mkishindwa kubadilika, mtajua wenyewe. Nitapika chakula, nitakula hapa mwenyewe, nitaosha sufuria zangu, nitaweka huko. Acheni mseme mimi mchoyo, wala sitajali kwa hilo.
Acha mimi nitembee tu bi mkubwa, nitakula hata kwa masela zangu. Wewe si unazingua. Wewe si unazingua na vitu vyako bi mkubwa. Tutakula kwa masela na maisha yatasonga tu. Alafu siku moja nikija kutoboa, sitahitaji shobo kabisa, yani usije ukanishobokea bi mkubwa. Yaani usije ukanishobokea kabisa, yani sitahitaji shobo hata kidogo. Barida, mimi na sifa zangu yani.
Mimi huyo nije nikushobokee wewe kwa lipi? Sasa kushobokea vichaa na mimi si nitakuwa kichaa pia?
Wapo wa kushobokewa ila sio wewe. Yaani kiukweli nikuambie tu, we mtoto wewe. Watoto wangekuwa wanamezwa wanarudishwa tumboni, we ningekumeza, utuliage tu huko tumboni. Manake we ni hasara, unanitia aibu mtaani huko. Matendo yako sio kwamba siyajui, nayajua sana. Kwa hiyo siwezi nikakushobokea hata siku moja.
No, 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 no.
Na hayo mafanikio yako utakayokuja kupata hayo ya wizi, wala sina shida nayo. We nendaga huko tu, usinitibue akili yangu.